Pendwa msikilizaji wangu wa TVSibuka, na kukaribisha tena katika kipindi hiki cha habari njema za Yesu Kristo. Kipindi chetu ni Kimbilia kwa Yesu, Yesu ambaye ni jibu la maisha ya wanadamu wote. Na kualika tungane pamoja sasa katika kipindi hiki, na jina langu ninaitwa Mchungaji Simon Gwamwanza, napatikana kanisa la EAGT Mbagala. Namba zangu za simu ni 0754 44 79 66. Karibu sasa, napoanza twende pamoja, na kwa kuanza ni muombe Mungu ili kusudi aende nasi hatua kwa hatua. Baba Mungu mtakatifu, asante Mungu wa neema na rehema, twaja kwako tena. Asante kwa kuwa wawaona wote walioko mbele yako sasa, waliokaa mbele ya TV hii kusikia mafundisho haya mazuri. Baba, naomba neema yako ikapate kuwa pamoja nao, mfunike kila mmoja katika upendo wako, mwinue, msogeze karibu nawe. E Yesu Kristo, sikia mahitaji yake, mpokee wala usimpuuze, mlete karibu na moyo wako, maana hii ndiyo kazi iliyokuleta ya kuokoa na kuponya wote wanaoteswa. Asante Bwana, twajiweka mkononi mwako, ulibariki neno lako kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Kipindi chetu kama nilivyotangulia kusema kinaitwa Kimbilia kwa Yesu, kipindi ambacho kinarushwa kila Alhamisi mahali hapa hapa TV ya Sibuka. Mungu akubariki sana kwa kuwa utafuatilia kipindi hiki. Twende moja kwa moja bila kupoteza wakati katika neno la Mungu. Leo nataka kuzungumza habari za Yesu kimbilio lililo salama. Yesu kimbilio lililo salama. Maandiko ya somo tunayapata katika kitabu cha Zaburi sura ya 71 pale mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako niponye, uniopoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu, nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, ee Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Pendwa msikilizaji, tuongeze tena andiko lingine katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 28 na 29. Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya! Tunazungumza habari za Yesu kama kimbilio lililo salama kwa kila mmoja. Napozungumza nawe, maana yake nazungumza habari njema tulivu za Yesu Kristo zenye kuweza kuleta badiliko katika maisha yako, maisha ambayo yamedhikika, wewe ambaye umepata taabu, wewe ambaye usiokuwa na tumaini, na kuletea habari za tumaini la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi kwa kila amwaminie. Tumesoma katika kitabu hiki cha Zaburi, Biblia inasema, nimekimbilia kwako Bwana wangu, wewe Bwana wangu, nisiaibike milele. Yesu Kristo peke yake ndiye kimbilio la maisha yetu, wala hatuna mwingine. Yeye ndiye amewekwa na Baba Mungu kwa ajili ya uzima wetu, kwa ajili ya ukombozi wetu, kwa ajili ya msaada wetu, kwa ajili ya nguvu yetu, kwa ajili ya uponyaji wetu, na wala hakuna jina lingine tulilopewa na damu litupasalo kuokolewa kwalo ila ni Yesu Kristo peke yake aliyeaminiwa na Baba kwa ajili ya uzima wa milele. Kumbuka ya kwamba tunapaswa kumwamini Yesu ili kuingia katika uzima wa milele, maana hatuna njia ingine ila Yesu Kristo peke yake. Na kitakachotupeleka kwa Mungu ni kumwamini Yesu Kristo na kuachana na dhambi, kuachana na maisha mabaya ya dunia, maana haya ndiyo yanayotutenga na uso wa Mungu aliye hai. Lakini upendo wa Mungu uko pale pale, yametupenda na akamtoa Yesu Kristo kwa ajili ya uzima wetu. Hivyo fuatana nami, fungua moyo wako, weka maisha yako kwa Yesu Kristo. Biblia inasema nimekukimbilia wewe. Huyu mwandishi wa kitabu cha Zaburi anayeaminika kwamba ni Daudi ameandika akiyatazama maisha yake na mapito yake. Amepita mahali mbalimbali akitafuta msaada wa Mungu, akitafuta msaada wake kwa wanadamu, lakini hakupata jibu la maisha yake. Ametembea huko na huko, ametabika, amepata maadui wakimzunguka pande zote, wengine wakitafuta kumuinda, kumuua, lakini kila alikokwenda hakupata msaada. Lakini anasema ya kwamba nimekukimbilia wewe Bwana wangu, nisiaibike milele. Kumbe ndani ya Yesu Kristo ukimkimbilia, ukaweka moyo wako kwake, hutaipata aibu unayoipata leo. Umejaa aibu katika maisha yako, umejaa mateso, umejaa masononeko. Kila unakogeuka huoni msaada wowote, kwa sababu umekosea njia ya kukimbilia. Umekosea wapi unatakiwa uende. Tumepewa Yesu Kristo kuwa njia, kweli na uzima. Yeye anayeweza kujitwika mateso yako, yeye anayeweza kutoa udhaifu wako, yeye anayeweza kuondolea hicho kinachokuumiza, kinachokutesa. Yawezekana ni ndoa yako, kazi zako, ama watoto wako. Hata umefika wakati umekata tamaa, huna tumaini tena, wala huna mahali kwa kukimbilia. Lakini napenda kukueleza leo, Yesu yupo, aliyetolewa na Mungu Baba, aliyekuja duniani apate kujitwika mateso ya wanadamu wote, ukiwemo wewe unayenisikia popote ulipo katika nchi ya Tanzania. Yesu ndiye pekee ameletwa kwako. Sikia injili hii upate kuweza kubadilika. Weka moyoni, zingatia, mtazame Yesu Kristo, ukielewa kwamba hatuna njia ingine itupasayo kuokolewa kwayo. Mungu amekuthamini, Bwana amekupenda, amemleta Yesu Kristo kwako. Yapaswa muamini Yesu Kristo, maana yeye ndiye Mungu amemweka kwa ajili ya uzima wa milele, na hakuna atakayemwona Mungu bila huyu Yesu Kristo aliye hai. Na yeye ni njia salama. Anasema nimekukimbilia nisije nikaibika. Tukisoma katika kile kitabu cha Mithali sura ya 18 mstari ule wa 10, Biblia inasema Bwana ndiye kimbilio na salama ya maisha yangu. Biblia inasema hivyo. Nikusomee mahali hapo unaponisikiliza, sikia Injili inasema hivi: jina la Bwana ni ngome imara, na mwenye haki hukimbilia akawa salama. Jina la Yesu Kristo ndiyo ngome imara, mwenye haki humkimbilia, mwenye haki humtafuta Yesu. Mtafute Yesu, acha njia unazoziendea. Tangu umekwenda unakokwenda, lakini hujafanikiwa. Umejitahidi kuwatumia wanadamu nao wajua wenye nafasi zao, lakini hawajakuletea msaada. Kila unakokwenda kwa wanadamu ndio matatizo yanajaa lukuki. Wewe ni shahidi wa nafsi yako, wala hakuna haja mtu akushuhudie. Tazama jinsi ulivyo, umejaa kilio tele juu ya wanao, juu ya ndoa yako, juu ya wazazi wako, juu ya mapito yako. Kila leo nalia kwamba huna msaada katika biashara yako. Ndugu amekukataa, nao wamekutupa, wamekuona kama hufai, umebaki kama ulivyo, mtu usiokuwa na msaada, pamoja na kuwa na ndugu. Ndugu hao wanakusimanga, wanakaa vikao juu yako.
Hivyo huna wa kumkimbilia, umebaki mpweke, huna msaada tena. Leo nakuletea msaada ambaye ni Yesu Kristo peke yake. Mwandishi anasema nimekimbilia kwako Bwana nisiaibike. Njoo kwa Yesu kuondoa aibu uliyo nayo, aibu iliyokufunika. Umejaa aibu ya maisha, umejaa aibu ya madhambi uliyo nayo, maana kila unakokwenda unasontwa kidole sababu ya matendo yako. Kila unakokwenda mtaani unaonekana wewe ndio kahaba pekee, njia zako zimeharibika, watu wote wanakujua. Kila wanapokuona na kuguna, wanakuona mtazameni huyo, umejaa aibu hata unapotembea. Ndio maana unapotoka ndani unajifunika ushungi ili watu wasikutambue mapema. Muda mwingine binti mzima unatembea umevaa makofia ili usitambulikane, maana umekuwa hodari wa kutoa mimba. Kila watu wanaokuona wanakunyoshea kidole, hivyo umekuwa ni mtu wa aibu. Unatembea tu usiku, mchana unaogopa kutoka. Umekuwa ni mtu wa kutoka, ikifika jioni ndipo unaona kama kumekucha. Unatembea mfano wa mchawi, umekuwa ni mtu usiyekuwa na matumaini. Na kuletea Yesu Kristo awe tumaini kwako. Ukimkubali leo na kuigeuza njia yako na kumjia Yesu Kristo, yeye ataingia kwako. Hayo maisha unaoishi atabadilika, yeye atakubadili. Hutakuwa tena mtu wa kutembea usiku, utakuwa mtu wa kuchangamana na watu. Sasa unawakimbia watu, maana maisha yako ndivyo yalivyo. Shetani amekuteka, shetani amekuharibu, umekuwa mtumwa wa dhambi, umekuwa mtumwa wa uharibifu. Majini yanakutumia kama anavyotaka, wachawi wanakukalia, maana Mungu ameondoa msaada kwako, maana wewe umekuwa kinyume na Mungu. Unaabudu lakini huna Mungu, umebatizwa lakini huna msaada. Hata ubatizo hakusaidii, pamoja na kubatizwa, pamoja na kusali, lakini umeonekana ni bure, kwa sababu maisha yako hayako kama ulivyo, yako kama unavyotaka mwenyewe, unavyotembea mwenyewe, lakini si kama alivyokuumba Mungu. Mungu amekuumba kwa sura nzuri, lakini umeharibika sababu ya pombe, umeharibika sababu ya ukahaba, sababu ya ukahaba, sababu ya madhambi. Umeharibika, mwili wako umeteswa, mwili wako umeharibika, umejaa madonda mwili mzima sababu ya dhambi ya ukahaba. Hutulizani nyumbani, hapo ulipo na aibu tele, hata hutaki kusimulia maisha yako kwa watu, maana wote wanakujua. Bora uandike jina lako kwa Mungu aliye hai, aliyekuja tuwe na uzima. Andika katika ufalme wa Bwana. Bwana anakuita wewe unayenisikia, mwaga maji ndani ya nyumba yako, maji ya maiti, bado ndio mashetani yanakuja, maana vile ni vitu vichafu vinavyomleta shetani mahali ulipo. Umekosea, umekosea. Leo geuka, kimbilia kwa Yesu Kristo. Anasema atautua mzigo wako, yeye atakupumzisha, atakupa raha. Hayo mateso hayatakuwepo tena. Tazama, tangu umezindika nyumba na kiwanja cha nyumba chako, umezindika mpaka mbuzi ndani ya nyumba kwa kumfukia, lakini bado taabu iko pale pale. Sasa niambie, utaishia wapi kama hutakuja kwa Mungu? Duniani utateseka na mbinguni utachomwa moto, maana umemkataa Mungu aliye hai sababu tu ya itikadi. Badili mawazo hayo, njoo kwake Yesu Kristo anakuita. Yeye anaweza kupokea, akakuondolea shida, akakuondolea tabu, akaingia ndani yako ukawa salama kabisa. Haya mambo ya dunia ni mizimu ya kuzimu, kutumia mbuzi au kuku, maana mizimu ndio hudai kuku, damu ya kuku ama damu ya kondoo ama damu ya mbuzi. Hiyo ni kazi ya mizimu kudai vitu kama hivyo, lakini Mungu hadai kitu. Njoo kama ulivyo, kama ulivyo na hali yako, leta roho yako, leta maisha yako, leta moyo wako. Yesu atakupokea, wala kwako hatupokei chochote. Tunakuombea bure, tunakuombea bure, na Yesu atakuponya bure, maana hatuna injili ya malipo.
Ipo injili ya malipo. Yesu alishamaliza malipo, yeye akafanyika fidia kwa kila ajaye kwake. Yeye anasamehewa, yeye anaondolewa tabu. Njoo kwa Yesu, usikubali injili ya malipo, mara kupanga mistari na shilingi 50,000, mnapanga mistari na 100,000. Hiyo sio injili ya Yesu. Injili ya Yesu ni habari njema iletayo amani. Kuja na shilingi 50,000 sio amani, maana unaitoa kwa uchungu, huku moyo nauma na kuita. Yesu Kristo anaponya bure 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 kwa jina la Yesu, na kuita uje kwake bila gharama, bila malipo. Yesu atakuponya. Ndiye pekee tuliyepewa. Wote waliomkimbilia, Biblia inasema hawataaibika, hawatatahayarika. Njoo na wewe kwake Yesu Kristo aliye hai. Yule binti katapika hirizi. Baada ya kuitapika, tukaomba kwake. Wiki iliyofuata binti akaja ibadani, anasema Mungu ameniponya, Bwana amenifungua, sisikii tena kitovu kuuma. Maana kumbe hirizi ikaa kwenye kitovu. Baada ya kitovu kufunguliwa, baada ya hirizi kutapikwa, mama akapona. Baadaye nikaacha kumuona kanisani, kumpigia simu ananiambia ameenda Handeni kwa mama yake. Nikajua kuna jambo naenda kutendeka. Baada ya mwezi akarudi, kaja kanisani tena. Kufika kanisani kakaa kumuombea, katapika tena hirizi. Kumuuliza ilikuwaje, akasema mama alinilazimisha kumeza hirizi nilipokwenda, aniwekea kwenye tonge la ugali nikameza. Kwa hiyo ndio hii binti kaombea kwa Yesu. Kwa Yesu, hata kama kuna jambo gumu, yote yanafunguliwa. Hakuna kisichowezekana kwa Yesu Kristo. Hizi ni nguvu za Mungu zinazotenda kazi. Na wewe ukiamini leo, ukiweka moyo wako kwa Yesu, ukimkimbilia leo, ukafungua moyo wako, ukaondoa itikadi za kidini, ukamtazama Yesu kama wokovu wako, msaada wa mateso yako, Bwana atakuondolea. Yawezekana sijataja mateso ulionayo nayajua mwenyewe, nimetaja machache, lakini ya kwako yawezekani makubwa, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Bwana ni mwema, Bwana ni nguvu yetu, Bwana ni msaada wetu. Nirudie tena kusoma yale maandiko. Biblia inasema hivi kwamba nimekukimbilia wewe Bwana nisiaibike, nimekukimbilia nisiaibike. Wote waliomkimbilia Yesu wako salama, hawana aibu kama ulionayo. Anasema kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako, uniokoe. Shida Mungu hajakusikia wala hajakutegea sikio kwa sababu hauko pamoja naye. Njia zako ni tofauti, umeenda njia za kuzimu, unasikiliza sana waongo, mafundisho ya mashetani ndio unayosikiliza sana. Bwana naye amekaa pembeni, amekuachia njia zako, lakini siku ukigeuka, Bwana naye atageuka, atakutazama wewe, atakuponya wewe, wala bila kumuuliza mtu. Ukiyasikia mafundisho haya na kuyapokea, Bwana ataingia kwako na ukafuata hatua atakazokuelekeza mwishoni. Bwana atakuona wa maana, na Bwana atakaa katika nyumba yako, nyumba yenu yote itakuwa salama. Na mwingine nyumba yenu haiko salama kwa sababu ya vifungo mlivyo navyo, sababu ya magomvi mlionayo ndani ya nyumba yenu imejaa vifungo, vifungo vya mizimu, vifungo vya madawa, hamna amani kabisa. Yaani hamuishi bila kuchanja chale, ndiyo shida yenu. Huku kwa Mungu mnaomba na chale mnachanja. Mungu hachanganywi kamwe. Mungu anataka ajitegemee, mtegemee peke yake, tumaini Yesu Kristo peke yake. Njoo kwake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa anasema unitegee sikio lako, uniokoe, uniokoe, uniponye, uwe kwangu mwamba wa makazi yangu nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Ee Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu mdhalimu. Maana ndiwe taraja langu, ndiwe taraja. Mungu pekee ni taraja. Taraja ni tumaini, taraja ni msaada. Biblia inasema nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Anasema msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Maana yake sio waganga wala sio milimani Wala sio kwa mizimu. Umezindikwa mno, umezindikwa sana. Kila chakula unachokula unawekewa manuizo, unawekewa manuizo, msaada huna. Leo nakuita ugeuke, njoo kwake Yesu Kristo, Bwana na akuponye. Nimalizie kwa ushuhuda huu. Akaja mama mmoja amekata tamaa, mama msomi na elimu yake, lakini kumbe shetani hatazami elimu. Ndio maana hapo ulipo umekaa, elimu haijakusaidia. Yawezekana ni tabibu, lakini umeshindwa kujitibu, maana mwili wako aliyeumba ni Mungu. Lakini leo ukimgeukia Mungu anaweza kukuinua hata kama umepoza, ni mlemavu. Kubali tu ninayokuelekeza kuyafanya, Bwana atakuinua hata kama ni msomi. Bwana anawataka wote wasomi, hata kama unajiona ni mjinga, Bwana anakutaka, maana mbinguni hakuna ubaguzi wa elimu. Bwana ndiye ndani ya yote, anawataka wote. Mama yule akaja nyumbani pale nilipo, imepita miaka kadhaa kama 10 hivi, mama msomi, lakini tabu imemtesa. Mama akaniambia alilelewa katika mikono ya dini. Wakati anazaliwa, mama yake alipewa mimba na kijana. Mama wakati yuko darasa la 7, mimba ikakua. Kwa neema akapata mume wa kumwoa, akailea ile mimba, wakazaa yule mtoto. Baadaye akaendelea kuzaa watoto. Mama alipomaliza la 7, akaenda kidato, binti akasoma, kasoma yule binti baadaye na yule baba wa kambo ama mlezi, kasoma mpaka akamaliza la 7, akaenda kidato cha kwanza mpaka cha 4. Alipofika kidato cha 4, wakati hajamaliza, ndani ya nyumba akatokea ukorofi, baba na mama wakagombana, ndoa ikavunjika. Maana tangu alipooana wale watoto walikuwa hawajui tofauti, kama huyu ni mama mtoto ni wa baba tofauti, walikuwa hawajui. Walipogombana, mama akachukua vyake akaenda kwake alikojua kwenda, halafu akamuhusia mwanaye, akamwambia hapa ulipo sio kwako, huyu sio baba yako. Binti akaingia katika tatizo, shida ikamkaa na anataka kusoma. Sasa anaambiwa atoke kwa baba, ataenda kwa nani? Mzigo umemlemea. Binti ana masumbufu, binti ana shida kama unavyozitumia. Na waasa mabinti, tulieni, mtaleta tabu katika maisha yenu. Binti akahangaika, kwa neema akashinda mtihani ule wa form 4, lakini kabla ya hapo akaenda kanisani alikokuwa anatakiwa kulelewa. Mchungaji wa pale akamkataa ya kwamba isiyo kambi ya watoto yatima. Binti akahangaika, akashinda, akafaulu, akaenda Tanga, kasoma Tanga, akamaliza kidato cha 6, kaenda chuo kikuu. Binti akapata digrii ya pili, kapata digrii ya kwanza na ya pili. Binti kazi kakosekana. Janga la taifa, janga la ulimwengu, tunasoma tupate kazi pamoja na elimu, lakini hana kazi. Kama unavyoona wengi wamesoma sana, lakini kazi hawana, tabu iko pale pale. Binti akaenda kujifunza ushonaji, akawa fundi cherehani. Binti akawa fundi mzuri stadi, akapata wateja. Wakati anahitimu pale Tanga kwa yule fundi, baada ya kumaliza kuhitimu, yule fundi mwalimu wake akamwambia, akamshauri ushauri mbaya. Yawezekana wewe umeshauriwa ushauri kama huo, na ndio maana umepoteza matumaini, maana ulipokea ushauri wa wanadamu baada ya kukimbilia kwa Mungu aliye msaada kwako. Umekimbilia kwa watu, ukawaamini wakuu, umetafutiwa kazi, ukaambia mjomba wako ndiye mkurugenzi wa shirika fulani, lakini sifa zimekutupa nje. Hata hivyo hujachaguliwa. Kuwepo kwa mjomba kwenye ile shirika bado hakusaidii. Yuko Mungu anayeingia hata kama mjomba wako hayupo. Mungu anaweza kwenda. Mkimbilie Yesu Kristo. Anasema njoni kwangu wote mnaosumbuka, twende kwake Yesu Kristo, kimbilio sahihi. Mama akateseka, binti akateseka, tafuta kazi hakuna, kamaliza ufundi cherehani. Sasa fundi wake yule mwalimu wake akamwambia, hapa Tanga huwezi kufanikiwa mpaka uzindikwe, ndipo utakapopata wateja.
Mama na elimu yake digrii 2, akazidiwa na mganga wa kienyeji, kazidiwa na fundi wa cherehani ambaye ameishia kidato cha sijui darasa la 7 hata sijui, lakini kamdanganya. Elimu haikufanya kazi. Elimu mbele ya shetani haifanyi kazi, lakini kwa Mungu elimu yako yaweza kufanya kazi. Kwa shetani na kuonea tu na elimu yako. Yule fundi aliyemfundisha akamwambia, ili upate kuwa fundi mahiri hapa Tanga lazima utafute zindiko. Nami naye mganga aliyenizindika. Yule baba akamtafutia mganga, anasema alienda kukaa ndani ya shuka akizindikwa kwa udi na ubani, udi na ubani shuka. Anasema jasho linitoka kutwa nzima, sina msaada. Kwa hiyo nikatoka. Baada ya kutoka mule nikaambiwa sasa atapata wateja, weka cherehani yako. Alipoweka cherehani wateja hakuna, kila akisubiri wateja hakuna. Huzuni ikaanza kumjaa, maana amekimbilia kwa watu, hakukimbilia kwa Yesu aliye msaada wake. Huzuni ikamjaa yule mama, mateso yakaendelea. Baadaye cha ajabu anasema sasa nilipokuwa nikilala kila usiku nikivuta shuka kujifunika, namuona fundi cherehani ndani ya shuka kitandani. Mateso juu ya mateso, mama amejaa huzuni. Sasa anakuwa kukimbilia. Mwandishi amesema nimekimbilia kwako Bwana nisiaibike. Mama anakuwa kwenda, ametumainia wanadamu, lakini wanampoteza. Waganga wanapoteza, wachawi wanapoteza. Mungu peke yake ni msaada kwako. Mama ameteseka, kila akilala wachawi, fundi wa cherehani anajifunika, akiacha kujifunika anaona sura ya paka kwenye ukuta, paka alimkodolea macho. Mama halali ndani ya nyumba, anakimbia, amekata tamaa, mpaka alipogundua akakimbilia kwa Yesu. Alipokuja nyumbani kwangu nikamwongoza sala ya toba, nikamwambia Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Ndoto mganga fundi wa cherehani akakoma, picha ya paka kwenye ukuta ikakoma. Mama akaishi maisha ya furaha. Yesu akasema njooni kwangu mutapata furaha na amani. Kwa Yesu pekee kuna furaha na amani. Yako mengi ulionayo, lakini shida moja, umemkataa Mungu, umekataa wokovu. Wokovu ndiyo njia salama. Ukisikia tunahubiri wokovu na chukia, kumbe ndiyo njia yako salama. Na ndiyo maana ya neno wokovu, ili uokolewe kutoka katika taabu na mateso, kutoka katika dhambi, usitupe jehanamu, na Bwana akutenge na hujuma za shetani. Wokovu pekee ndio salama yako. Mkubali Yesu leo, anasema njoo, ya akikupokea akiingia kwako hutayaona tena hayo. Mkubali Yesu leo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Anasema yeye alikuja tuwe na uzima, kisha tuwe na tele, na kutakia amani yake Yesu Kristo. Uijue mbingu, umjue Mungu, mjue Kristo Yesu, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote. Maandiko yanasema, napomalizia katika kile kitabu cha Zaburi 118, Zaburi 118, maandiko yanasema hivi, ule mstari wa 8 na wa 9 yanasema hivi. Zaburi 118. Zaburi 118 ule mstari wa 8 na 9, maandiko yanasema hivi: ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Heri kumkimbilia Bwana. Na Mungu yupo, japo haonekani kwa macho, lakini kazi zake zinaonekana, matendo yake yanadhihirika, wema wake upo. Ukimkubali leo ataingia, badiliko litakuwepo. Na ukija tukakuombea, Bwana atasafisha maisha yako yote, wala hayo yanayokutesa hutayaona tena. Tumemhakikisha Bwana katika kazi hii Kwa miaka yote ambayo tumehubiri, tumemwona Yesu Kristo anavyoponya watu, anavyotetea watu. Umebaki wewe, usijidharau, ondoa aibu, njoo kwake Yesu Kristo naye atakuponya. Amani ya Kristo iwe kwako. Hii ni habari njema ya Yesu Kristo, leta ya amani na wokovu kwa kila aaminiye. Kubali kumwamini Yesu Kristo naye atafanyika msaada kwa maisha yako. Bwana akufunike katika maisha yako. Amen. Pendwa msikilizaji, ndugu yangu, popote ulipo unaponitazama, mtazamaji na msikilizaji wa TVSibuka, sasa nataka kuomba juu yako. Najua umenisikiliza kwa makini. Nimeleta neno kwako nalosema Yesu ndiye kimbilio lililo salama. Huko liko kimbilio lipoteza muda, na tangu umekwenda huko ndio umeona mateso zaidi, kama shuhuda nilizokushuhudia hizi. Lakini wote waliokimbilia kwa Yesu wamekuwa salama. Yesu anataka akuokoe, akuponye, akuondoe katika taabu ulionayo. Lakini jambo moja anasema, mpe moyo wako naye apate kuingia kwako, kwamba umwamini Yesu, uache dhambi, ndipo utatengeneza mlango wa mahusiano na Mungu wako. Lakini dhambi ikiwepo, bado utakuwa umefunga mlango wa mahusiano. Mungu anakwenda mahali ambapo pana mahusiano mazuri na yeye. Fungua moyo wako sasa. Kama umenisikia mahali ulipo, Bwana akutie nguvu. Kubali kumwamini Yesu leo. Kubali Bwana awe mwokozi na maisha yako. Hapo hapo ulipo, Bwana yuko pamoja nawe, wala hayuko mbali. Yuko tayari kukupokea na kuliandika jina lako katika kitabu cha uzima. Mungu ni nguvu yako. Ukikubali ataingia. Anasema ukikubali utakula mema ya nchi. Ukimpokea, anasema atakuja, ataingia ndani yako, atakaa na wewe. Hizo taabu unazoziona hutaziona tena, naye mwisho wake utaingia katika uzima wa milele. Na hilo ndilo lililo kubwa. Mwamini Yesu leo. Kubali kuacha dhambi. Hayo ndio yanayosababisha mateso. Hayo madhambi ulionayo na dhambi zako unazijua. Hakuna sababu ya watu wakwambie. Unajua maneno yako yalivyo mengi, ulivyo na mawazo mabaya, umejaa mawazo ya uuaji, mawazo ya wizi yamekujaa. Yesu anakuita, anasema njoni. Ukikubali Yesu anakupokea. Dhambi gani uko nayo? Maandiko anasema hata zijapokuwa dhambi nyekundu namna gani, Bwana atazifanya kuwa nyeupe. Yeye hugairi mabaya. Usihesabu wingi wa dhambi yako. Mtazame Yesu aliyekufa pale msalabani. Yeye atakusamehe yote, kisha ataingia kwako, ataondoa kila kinachokutesa. Nataka niombe kwako, kama uko tayari kuokoka leo, kama uko tayari kuokoka leo, wala si kesho. Ukikubali kuokoka, Bwana akiingia ataingia na kufuta, na apokwenda kuomba anaondoa kila tabu inayokutesa. Lakini hatua ya kwanza, kimbilia kwa Yesu, yaani weka moyo wako kwa Yesu Kristo na maisha yako. Unaweza kufunika macho mahali ulipo ili nikuombee, nikuombee na ujue Mungu anakuona na Mungu yuko papo hapo ulipo, wala hayuko mbali. Kubali kwamba mimi ni mkosaji, Baba naja kwako nipokee. Je, uko tayari? Mkono wako mmoja weka kwenye moyo, mkono wa kushoto, mkono wa kulia inua juu. Tamka maneno haya, sema: Mungu Baba Mtakatifu, leo nimesikia neno lako. Asante kwa kusema na maisha yangu. Nimejitambua maisha yangu si salama kwako. Nilijipa haki na kibali, lakini baada ya neno lako nimeona maisha yangu na matendo yangu yako mbali na wewe. Ee Mungu uliyeniumba, naomba unisamehe, niondolee hatia hii na dhambi hii. Ingia ndani ya moyo wangu, nifutie dhambi hii, nipokee Baba. Andika jina langu katika kitabu chako cha uzima.
Unitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani, damu inenayo mema. Ninakubali kubadilika, naacha madhambi yote ninayoyajua na nisiyoyajua, nakimbilia kwako, najibwaga kwako. Mungu wa rehema, Mungu wa msamaha, unipokee. Ni tayari, ingia ndani yangu nami niwe ndani yako. Asante Yesu kwa kunisikia, asante kwa pendo, asante kwa huruma, asante kwa kunipokea. Nami naamini umenisamehe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Mungu aliye hai amekusamehe. Amini tu kwamba Mungu amekusikia, tayari umesamehewa kama umekiri kutoka ndani ya moyo wako. Ninachokushauri sasa, ili kutunza wokovu na imani ulionayo, tafuta mahali popote lilipo kanisa la EAGT, popote ulipo karibu, kamwone mchungaji, mwambie nimekubali kuokoka baada ya kusikia mafundisho na mahubiri kutoka katika Sibuka TV. Baada ya kuyasikia nimejiona mwenye dhambi, nimesalishwa sala ya toba, sasa nimegeuka na kuja kwako mchungaji, niweze kuwa na abudu hapa, uniongoze na kunisaidia niweze kuingia katika uzima wa milele. Kama hakuna kanisa la EAGT jirani, tafuta kanisa la Mungu la kiroho lolote lile, ingia pale na Bwana atakuwa pamoja nawe. Abudu kwa amani na kwa salama, lakini moyo wako ukiwa kwa Yesu Kristo, ukikubali kuacha dhambi, Bwana naye atakurehemu. Amani ya Kristo ikufunike. Jambo linalofuata, kwa kuwa Mungu ni wa rehema, alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mambo mawili yalimleta, alikuja kuokoa na alikuja kuponya. Kama nilivyokushuhudia, watu wameokoka, wengine wameponywa, tunawaona makanisani. Hata kama teso lako ni gumu, unaweza kuona ngoja nijaribu. Jaribu uone hapo hapo, na kuhakikishia hilo neno la kujaribu, jaribu, halafu utaiona nguvu ya Mungu. Ninapohubiri na hakika na Mungu na mhubiri, nguvu itatoka hapa, itakugusa mahali ulipokaa. Na hata kama una mgonjwa karibu, weka mkono wako juu yako kwa imani, nami naenda kuomba juu yake, naye Mungu atamfungua. Hata kama yuko kitandani, Bwana atamponya. Nikushuhudie wiki hii iliyomalizika hii, wakati niko safarini, nikapigiwa simu na mama mmoja, akaniambia mdogo wake ni mgonjwa, wala hawezi kuzungumza, damu imeisha, hasemi, kakimbizwa hospitalini kulazwa. Akanipigia simu, hapa ndo tunasubiri ambulance tumpeleke hospitalini. Mama yule nikamwambia, huyo binti mdogo wako akiamini hataenda hospitalini, Bwana atamfungua. Kazi zingine za shetani Bwana atazimaliza. Kamwambia tuombe. Niliomba nikiwa mbali Biharamulo, mama yuko huko Dar es Salaam Kongowe, nikaomba juu yake. Wakati naomba juu yake, nikamwambia binti, amini, hayo yaliyokuwa na kutesa yameondoka. Anasema damu hakuna, mapigo ya moyo yanaenda yanafifia, hakuna, tumbo limejaa. Kwa hiyo mama yuko katika hali ya kufa. Anasema anabebwa kupelekwa uani, ameshindwa hata kunyonyesha mtoto. Nikaomba. Nilipomaliza kuomba, nikamwambia muamini Mungu. Alipomwamini Mungu, niko Biharamulo, yeye yuko Kongowe. Baada ya masaa machache, binti yule asubuhi alfajiri, yule mgonjwa ananipigia simu. Sikuisikia simu, nikampigia dada yake, akamwambia usiku ule ule, baada ya kupata ambulance na vile vyeti vya rufaa kwenda hospitali kubwa vimefutwa. Binti yule alinyanyuka, kaomba na mtoto wake kanyonyesha mwenyewe, akatembea kwenda uani, akawaambia naenda Muhimbili kufanya nini? Na mimi nimepona tayari. Damu ikawa tayari imerudi, mama akawa mzima. Madaktari wakamwandikia ruhusa usiku ule ule kurudi nyumbani. Hata leo anamshangilia Bwana na ameingia kanisani Jumapili. Huyu ndiye Bwana anayeponya. Nataka kutia moyo, Bwana ulituma neno lake hapo hapo ulipo, Bwana atakuinua. Weka mkono mahali unapoumwa. Kama una mgonjwa, weka mkono juu yake. Yaamini maneno haya, Bwana akuponye katika jina la Yesu Kristo. Umeweka mkono tayari mahali unapoumwa na umemwekea ndugu yako.
Sema maneno haya: Mungu Baba, naliamini neno lako, naziamini nguvu zako na uwezo wako, kwamba kwako hakuna kisichowezekana. Hata kama jaribu limekuwa kubwa, Bwana uliondoa. Hapa nilipo nina mateso, au ndugu yangu huyu ana mateso, amezikika, amelala, hawezi kuinuka miaka yote hii, miezi yote hii, lakini leo naliamini neno lako. Tena wewe ulituma neno na uwaponya wote. Nasikiliza mahubiri haya sasa, nafungua moyo wangu na naweka mkono juu na mahali ninapoumwa, ama kwa mgonjwa wangu huu. Bwana, kwa neno hilo naamini nitainuka, mgonjwa wangu atainuka kwa ajili yako Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya kijana huyo, kwa ajili ya mtoto huyo aliyepoza miaka mingi, aliyekata tamaa, ni mtu wa kugeuza tu kitandani, wanamuogesha, anasubiri siku ya kufa, japo haijui kumbe uhai wa mtu uko mikononi mwako. Wanasema hata sasa tujaomba, tukiomba Bwana unasikia, unasema tuombe na utatenda. Na waleta wote kama alivyo. Ee Yesu, nanyosha mkono wangu, mkono wako wewe uende hapo alipo. Wao wanaona mkono wangu kwenye TV, lakini wewe unawaona. Gusa teso lake, kwenye tumbo lake la kizazi, kwenye kifua chake, asima inayomtesa, kwenye shingo lake, ana maumivu ya shingo, kwenye bandama, kwenye figo, kwa jina la Yesu naamuru uponyaji. Mashetani yaliyomo ndani ya tumbo, yaliyokalia mwili wake, kwenye kichwa chake, hiyo nguvu, hiyo nguvu ya stroke, hiyo nguvu ya mateso iliyoko ndani yake, na iamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila gonjwa, kila gonjwa, kila tabu, kila mateso, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia, toka kwenye mwili huo. Yesu Kristo akukemee. Ewe roho, ewe roho ya presha, hama. Ni janga baya katika dunia, watu kila leo, watoto kwa wakubwa, presha. Kwa jina la Yesu, nguvu ya kuishiwa damu, janga la kisukari na kuapisha kwa jina la Yesu, magonjwa ya pepo, pepo, magonjwa ya zinaa, toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo wa baharini, pepo wa kaburini, pepo wa nchi kavu, majini ya kwenye miti, majini kama hewa, majini kama wadudu, kila aina ya mapepo na kuapisha mnaomvamia ndani ya nyumba wakati wa usiku, toka kwa jina la Yesu. Lipuka hapo ulipo, lipuka shetani, mwache, toka kwa jina la Yesu Kristo aliye yeye aliyevimba miguu, miguu sasa nyauke kwa jina la Yesu Kristo, miguu nyauka kwa jina la Yesu. Magoti yaliyokosa nguvu uimarike kwa jina la Yesu Kristo. Aliyepinda mkono, mkono nyoke. Asiyesikia sasa natangaza kusikia. Aliyebubu sasa hawezi kuzungumza. Yeye asiyetembea anyanyuke na atembee kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako mlemavu, simama uanze kufanya mazoezi, chukua hatua ya imani, Bwana atatenda kwa jina la Yesu Kristo. Ewe jini uliyekaa kwenye tumbo la uzazi unanyonya watoto wake, toka. Achia watoto wake wa kiume na wa kike, toka. Kila aina ya pepo, majini ya manuizo, mizimu ya ukoo, hama, hama, hama. Wanaotafutwa kwa wachawi, hiyo nguvu naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Shetani sikia, kwa mamlaka na amri na kuapisha, toka katika nyumba hiyo ya watu hao, toka katika familia, maana hawa nao wana mateso ya ukoo, wanaendelea kuugua kiukoo, wana gonjwa la ukoo, wanasema ya kwamba magonjwa ni ya ukoo, wanarithishana. Na kata mzizi wa kurithishana magonjwa kwa jina la Yesu. Huo mzizi wa kurithi magonjwa na ukata kwa jina la Yesu. Kila mmoja asalimishe maisha yake. Baba, asante kwa kuwa umewaponya. Asante kwa kusikia. Asante kwa kuwafungua. Asante kwa kuwaponya. Wewe ni amini na kweli, jina lako ndilo. Ninakushukuru Mungu kwa uponyaji wako. Wote hawa Bwana ni mali yako. Waongoze sasa, wavute waje kwako, waingie nyumbani mwako, mahali ambapo Bwana utapachagua. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wako, naomba amani kwa kanisa zima na nchi yetu ya Tanzania. Nikiomba pia baraka kwa TVSibuka katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mshangilie Bwana mahali ulipo. Amini tu kwamba Bwana amekutendea. Sasa usikae nyumbani. Kwa kuwa Bwana amekutendea, tafuta mahali kwa kwenda kuabudu. Tafuta mahali popote lipo kanisa la EAGT. Bwana yeye atakuongoza salama. Nenda hapo utasali. Au kama uko mbali, narudia namba zangu za simu kitaka msaada wa maombi na ushauri. Namba yangu ni 0754 44 79 66. 0754 44 79 66. Namba nyingine 0787 44 79 66. 0787 44 79 66. Amani ya Kristo ikufunike. Amen.